Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu katika Kristo, nipo hapa walau kuwashirikisha machache ambayo Mungu aliye mwema na anayetupenda ametupatia zawadi ya uhai, lakini akaendelea kutumiminia zawadi mbalimbali. Na moja ya zawadi hiyo ni imani, matumaini na mapendo. Hizo ni fadhila za kimungu ambazo mimi na wewe tumepewa. Kwa namna pekee leo hii tuzungumze kidogo na kutazama kidogo juu ya imani. Unaweza ukajiuliza, imani ni nini? Imani ni nini? Kwa sababu unapotembea, unapokaa utasikia uwe na imani, uwe na imani. Lakini imani ni nini? Naombeni kabla kujua imani ni nini, tuongozwe na waraka wa Mtume Yakobo, ile sura ya 2 aya 26, anatuambia, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Hapo sasa ndipo tunaposema imani ni nini? Kwa nini imekufa pasipo matendo? Ukisoma katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 153 inasema imani ni zawadi ya Mungu, fadhili ya kimungu inayomiminwa naye, ni zawadi ya kiroho kutoka kwa Mungu. Ni zawadi ya kiroho kutoka kwa Mungu. Ili kuishi imani hii, mtu anahitaji neema ya Mungu inayomtayarisha na kumsaidia pamoja na misaada ya ndani ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Huyu ndiye anayefungua macho ya roho na kuwapa wote utamu wa kukubali na kusadiki ukweli. Hiyo ni katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 53. Kumbe imani ni zawadi ya kiroho kutoka kwa Mungu. Na ili tuweze kufunguliwa, tunahitaji neema na baraka za Mungu ili tuweze kupata kutenda vema. Na ndio maana anaongeza na kusema kwamba pamoja na yote hayo, yupo Roho wa Mungu anayetufumbua macho yetu na kutupa utamu na kukubali kusadiki ukweli wote. Ukisoma ile Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya 17 utakutana na Mtume Petro. Yesu anauliza swali moja, watu hunena kwamba mimi ni nani? Wakaeleza majibu mbalimbali ya watu wanavyomtafsiri Yesu. Lakini yeye Yesu akawauliza, na ninyi je, mnasema mimi kwamba ni nani? Petro akajibu akasema, Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu Petro alijibu nini? Alijibu, wewe ndiye Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai, ni Kristu. Na Yesu anamwambia nini Petro? Anamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kumbe mengine ili tupate kufunuliwa, tunahitaji imani, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na imani ni kuwa na hakika kwamba jambo fulani litatokea ambalo halipo sasa. Ndio maana ukisoma waraka wa Ibrania ile sura ya 11 aya ya kwanza nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa ndipo kwenye shida, kwa maana Unaambiwa kwamba mbingu ipo, unaambiwa kwamba utapona na we ni mgonjwa, lakini swali ni hivi, utapona lini? Utapona lini? Kumbe ukiwa na imani maana yake nini? Unaingia katika lile tumaini la kwamba jambo fulani, uponyaji kwangu utatokea, japokuwa sasa ninaumwa. Ndio maana wapendwa ndugu zangu, ni kwamba katika imani na katika mahangaiko yetu ya ulimwengu huu tumekuwa tukihangaika hapa na pale. Ni kwa sababu hiyo tu, kwa sababu tunatazamia jambo ambalo hatulioni kwa macho yetu, tunatarajia jambo ambalo hatulishiki katika mikono yetu, tunaambiwa tu. Mtu mmoja aliniambia, Faza, nyinyi mnasema na mnafundisha Yesu atakuja mara ya pili, mbona hajaja huu mwaka 2000 na kitu? Mbona harudi? Mbona harudi? Kwa wengine wapo wanaoishia njiani na kusema huu ni uongo. Lakini ndugu zangu, tukisimama katika miguu ya Mungu, tukisimama katika nguvu ya Roho Mtakatifu, hakika tumaini, hakika upendo wa Mungu utakaa ndani yetu na hakika tutapata kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mtume Yakobo katika waraka huu, ile sura ya 2 aya 26, anatuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa nini imekufa? Zipo sababu kuu mbili ambazo zinapelekea imani kufa. Sababu ya kwanza, imani bila matendo ni imani ya kufa kwa sababu ukosefu wa matendo huonyesha maisha yasiyobadilika au moyo wa kiroho uliokufa. WAWATA mama zangu huwa wana msemo wao, kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Lakini sasa hivi wameongezeka, tutumikie na kuwajibika kwa matendo. Kwa maana ni kwamba upendo wa Mungu na umiminwa ndani yetu, tunapaswa tuonyeshe katika matendo yetu. Tusiishie tu nakupenda tu, nakupenda tu. Hapana, unatenda. Wakristo wengi tumeingia katika mtego huo. Tunasema lakini hatutendi. Tunaitikia lakini hatutendi. Padre anawaambia inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana, lakini mioyo bado iko chini. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu tukitoka pale ni nini? Tunahangaika na kuchanganyikiwa. Ni kwa nini? Matendo hayapo. Lakini sababu ya pili, imani bila matendo imekufa kwa sababu imani inaleta uumbaji mpya. Imani inaleta uumbaji mpya. Ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 5 ya 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya. Kwa maana katika imani yako tunategemea utengenezwe, tunategemea ubadilike, uwe mpya, utoke katika hali fulani ya udhaifu uingie katika hali fulani ya upya, kila mmoja akufurahie. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Lakini niwaambie kwamba matendo yasiyo na imani hayana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Katika maandiko haya matakatifu, Mtume Yakobo hajasema kuwa matendo yetu yanatufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Hapana. Lakini anasema nini? Ila anasisitiza kuwa imani halisi ya kuokoa inaonyeshwa kwa kazi nzuri, na kazi ikiwa nzuri inabaki kuwa ushahidi wa wokovu wetu. Kazi nzuri. Manake imani halisi ya kuokoa inaonyeshwa katika kazi nzuri. Unatumikia vizuri kama kiongozi wa jumuiya, unatumikia vizuri kama kiongozi wa parokia, halmashauri wa lei, unatumikia vizuri kama katekista, unatumikia vizuri kama padri, unatumikia vizuri kama askofu, kama papa. Manake ni nini? Kazi hiyo sasa ni ishara tosha kwamba kwetu kwamba huu ni wokovu wenyewe. Huu ni wokovu wenyewe. Na ndio maana Yesu aliwaambia wale watu wasiomwamini kwamba kama hamtaki kuniamini mimi, basi ziaminini kazi zangu nazozitenda. Aminini kazi nazozitenda. Kama hamtaki kuniamini mimi, aminini kazi.
Na wewe nikuulize, je, watu wanaokukataa, je, wanaweza kaamini kazi unazozitenda? Je, kazi unazozifanya zinaweza kukuletea wokovu? Hilo ni swali langu mimi na wewe. Katika tunapojadili imani ya Mungu, zawadi ya kiroho hii, basi tuweze kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Ziko aina za imani, lakini ningependa niwashirikishe aina mbili za imani. Imani ya kwanza ni imani ya uongo. Imani ya uongo au imani ambayo tuseme imekufa. Aina hii ya imani tunaweza kuitambua katika sura zifuatazo. Watu wa imani ya uongo wanatambulika katika sura zifuatazo. Kwanza, imani iliyokufa hubadili matendo kwa maneno. Hubadili matendo kwa maneno. Mtu anaongea, anasema, lakini hatendi. Twendeni, lakini yeye haendi. Ndio wale wapiga debe, Kariakoo hiyo, Kariakoo hiyo, unaenda Kariakoo hiyo, Kariakoo, twende twende. Watu wanapanda wanajaa, yeye mwenyewe ukimtafuta hayupo, kabaki stendi. Sasa hiyo ni imani ambayo unabadili matendo kuwa maneno. Yeye mwenyewe hatendi, lakini anaambia watu waelekee Kariakoo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na tunao wengi katika maisha yetu. Lakini ya pili, watu wenye imani ya uongo huwa na sifa hizi. Huwa na sifa hizi. Mtu mwenye imani ya uongo ana sifa zifuatazo. Wanajua misamiati mizuri kwa maombi. Yaani akisimama kwenye maombi akaomba, unaweza ukaona kama hali zinapasuka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, Baba, Baba. Anaweza kaomba hata masaa mawili hachoki. Hachoki. Lakini ndani yake ni uongo mtupu. Sasa na sisi wakati mwingine tukimwona mtu wa namna hiyo tunakimbilia huko, tunasema ehe, huyu kajawa na Roho Mtakatifu. Hapana, sio roho huyo unayemjua wewe, ni yule roho mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nyingine, sifa ya pili, wanajua mafundisho sahihi. Wanajua mafundisho sahihi. Wanajua Mungu yupo na wanaelewa vizuri kabisa tupendane, lakini wao hawafati. Wanaishia kufundisha lakini hawafati. Lakini sifa ya tatu, wanaweza kunukuu mistari ya Biblia kwa ufasaha zaidi. Na hapo ndugu zangu ndipo ambapo sisi wafuasi wa Yesu tunadanganyika sana. Kila mmoja ukimwona ananukuu vifungu vya Biblia tunasema basi huyu ana upako, basi huyu ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanangu, msidanganyike. Sio wote wanaoweza kunukuu vifungu vya Biblia ni kwamba wameangaziwa. Hapana, hata shetani huyu ambaye kila siku anatuangusha anaijua Biblia zaidi kuliko hata wewe. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa msidanganyike. Msidanganyike. Mnakuta mnaambiwa tu, Mungu ni yule yule. Ngoja nikasikize neno, si neno lile lile tu, padri analosema si lile lile, na huyu hapa naye si lile lile tu. Hapana, neno sio lile lile. Wengine hii Biblia wanaibadilisha, na ndio maana kanisa Katoliki naambia nunueni Biblia za Iringa ambazo hazina chembe hata kidogo ya mabadiliko ndani yake. Lakini wapo ambao Biblia hiyo hiyo wanang'oa maneno ya Mungu na kuweka maneno yao. Siwataji, lakini mnawajua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiisoma Biblia wadanganyifu hiyo utapotea. Zawadi hii ya kiroho uliyopewa na Mungu, mwisho wa siku ni nini? Unaishia kuangamia, unaishia kusikitika. Ni kwa nini? Kwa sababu umewafuata hawa watu ambao wanajua kuitamuka mistari ya Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini angalizo, hata mimi hapa natamka mistari ya Biblia, lakini sio wa uongo. Ya tatu, mwenendo wao hauendani na kile wanachokisema. Hauendani na kile wanachokisema. Pombe ni dhambi, msinywe pombe, dhambi. Lakini wao wanajifungia ndani, wanapiga pombe mpaka kanyagi, wanagongeana ndani humo. Wakitoka nje, pombe ni dhambi, msinywe pombe. Sawa.
Wanajua wanachokitafuta ni nini. So wanajua kwamba mirija ya fedha ni kwenye pombe. Kwa hiyo akiwazuia msinywe pombe nyinyi, basi mtaleta sadaka zenu, mtaleta na nini. Sasa wanadanganya tu. Sisi Wakristo tunasema tuna mizizi ya dhambi na mojawapo ni ulevi na ulafi. Mbona hawasemi kwamba chakula kizuri ni dhambi? Mbona hawasemi kwamba juisi nyingi ni dhambi? Si ulafi huo? Pilau, nyama, mbona hawasemi? Lakini wasema pombe ni dhambi. Alafu wao wako ndani chumbani wanagonga. Na wengine mnawaona kwenye mitandao wamelewa, lakini nini? Pombe ni dhambi. Hatujiongezi. Na sisi ambao tumepewa zawadi hii ya kiroho nzuri na Mwenyezi Mungu hatuoni hata kwa macho. Ndio maana Yesu alisema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atufanye tuweze kufunguliwa macho yetu ya kiroho na tuweze kutamka kiujasiri, tunaye Mungu anayetupenda katika shida, katika raha. Tuache kudanganywa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Imani iliyokufa. Vile vile jambo la nne ni kwamba imani hii ya uongo ni imani ya ufahamu tu. Ni imani ya ufahamu tu. Ni mawazo ya mtu tu. Anaamka, anaweka maturubai pale, kanisa la Father Sabuni. Basi mawazo yake tu. Mawazo yake. Mawazo yake tu, ipo kwenye mawazo ya mtu. Akiamka leo kwamba nikichukua jiki niwaonyeshe watu watapona, ni mawazo yangu Father Sabuni. Sio la Mungu hili. Sio la Mungu. Nikisema leo niwakanyage watu kwamba nikiwakanyaga kwenye migongo yenu mtapona, watu wanajipanga na wakanyaga. Ni mawazo yangu, ni imani ya mawazo ya mtu tu. Ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Sasa hatuoni. Ndio maana utasikia kanisa la fulani, kanisa la fulani. Sasa hilo ni kanisa la Mungu. Ni kanisa la Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukalaumu sana, lakini sisi Wakristo wa Katoliki tuliopewa zawadi hii ya imani tuna makosa. Tuna makosa kwa sababu wao ndio tunawafuata. Wao ndio tunawafuata. Na hata akikufuata wewe kwenye mji wako, wewe kama Mkristo, kwa nini usimfukuze? Kwa nini usimfukuze? Kumbe yawezekanika ni kwamba na sisi tunafurahia imani hii ya ufahamu. Imani hii ya ufahamu. Wakati mwingine ukipita kwenye mitandao unaona watu wanaogeshwa. Jamaa limekaa na beseni lake, mtu mzima kabisa, mama mtu mzima anavua nguo zake anaanza kuogeshwa pale. Kweli? Kweli? Utamlaumu nani hapo? Tumombe Mungu Roho Mtakatifu. Na ya tano, imani hii ya uongo ni kwamba unamjuaje? Atii kile Mungu anachoagiza, wala hamtumainii Yesu katika uongofu. Hatii kile Mungu anachoagiza, hata mtumainii. Ukimwona mtu analishambulia kanisa Katoliki na wewe unamfuata, na wewe una matatizo. Una matatizo. Katoliki manake nini? Unajua watu wanafikiri Katoliki kama mtu anamiliki. Katoliki manake wote, universal, ni kanisa la wote. Mungu amekuja kwa ajili ya wote. Na Mungu hajabagua kwamba huyu simtaki, alikuja kwa ajili ya wote, awakomboe wanadamu wote. Wote awatukomboe. Lakini unamkuta mtu anamshambulia Mama Bikira Maria. Unakuta mtu anashambulia padri wa kanisa Katoliki. Unakuta mtu anashambulia askofu, papa anashambuliwa, na wewe unaunganika naye. Nilienda parokia moja, sihitaji jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa nilienda kumtembelea rafiki yangu Faza. Sasa nyuma ukuta wao kulikuwa kuna kikanisa, vikanisa vya kiroho. Mimi nataka makanisa ya kiroho naita Ndondo Cup. Haya ni Ndondo Cup. Nataka makanisa Ndondo Cup. Huku ndo ligi kuu yenyewe NBC. Kuna marefali vigezo vyote. Ndondo Cup refali akichezesha. Mkienda kule Ndondo Cup refali akichezesha, zikibaki dakika, ikifika dakika 2 mpira uishi, anakaa kwenye kona pale. Anapuliza pia pia, Anachomoa panga, anatembea kule kukimbia. Lakini hapa ligi kuu utaanzia wapi? Ulinzi upo, maaskari wapo, anamaliza katikati ya uwanja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka wale ndondo hapa. Sasa pale wamejenga. Sasa umekaa tunakula mezani, anaanza Roho Mtakatifu, Mungu njoo, choma, choma maadui wetu, ua maadui wetu, angamiza maadui wetu, wote wanaotupinga wapige. Nikasema hii balaa hili. Huyu Mungu anayeua, anaangamiza maadui ni huyu huyu au mwenye huruma? Lakini yule father nilimwambia hawa hawatakaa sana hawa. Na kweli walikaa miezi miwili hawajapata hata waumini, wakaondoka zao. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na ninyi jivunieni imani yenu. Wakati mwingine wanapopiga kelele watazameni tu, msiende. Lakini sisi Wakristo wa Katoliki wengi tunaenda huko. Mungu ni mwema kila wakati. Swali la kujiuliza ndugu zangu, wanafamilia Mungu, je, imani hii inaweza kuokoa? Imani hii ya uongo inaweza kuokoa? Hakika jibu ni kuwa haiwezi, kwani imani pasipo matendo imekufa. Na utukumbuke kuwa imani ya uongo inamuongoza mtu kwenye tumaini la uongo, ambapo huko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno. Ukisoma Luka sura 13 aya 28 anasema, ndipo kutakapokuwako na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi mmetupwa nje. Tukifata imani hii ya uongo, na sisi tutaingia katika kilio hicho na kusaga meno. Lakini vile vile tujiulize swali hili, je, tunayo imani iliyokufa, yani imani ya uongo? Kila mmoja wetu ajiulize, unayo imani iliyokufa? Unayo imani ya uongo ndani yako? Hakika niwaambieni, tunaweza kuwa nayo iwapo tunaweza kuwa nayo imani ya uongo, imani iliyokufa, iwapo kwanza mwenendo wetu hauendani na maneno tunayosema. Mwenendo wetu hauendani na maneno tunayosema. Fuateni maneno yangu, msifuate matendo yangu. Haiwezekani. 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 Tunaimba tu upendo, upendo upo, unatenda. Angalieni jumuiya ndogo ndogo. Tulianza vizuri, lakini jumuiya ndogo ndogo zinaishia wapi? Jumuiya ndogo ndogo za Kristo zinaishia wapi? Zinapumulia mashine. Watu wanasali 6 kati ya familia 30 40. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu hakionekaniki hapo. Tunasema sana lakini hatuko tayari kutenda. Hapo tunakuwa tunaishi katika imani ya uongo. Lakini pili, kazi zetu tunazofanya zipo kinyume na kile tunachohubiri. Kazi yako unayofanya, je, inaendana na kile ambacho unakihubiri? Inaendana na kile ambacho unafundishwa? Inaendana na imani yako ambayo umepewa kama zawadi ya kiroho? Wewe ni daktari, unaambiwa uwasaidie watu. Je, unalinda uhai wa watu? Unalinda uhai wa watu? Au na wewe unasaidia kutoa mimba? Unasaidia kuua watu? Wewe ni nesi, kazi yako ni kuchoma sindano. Je, unatenda kazi ya Mungu? Katika hiyo kuchoma sindano unawakaribisha watu katika mapenzi mazuri? Tumwombe Mungu atusaidie. Wakati mwingine kazi zetu tunazofanya zikiwa kinyume na kile tunachohubiri, hakika tunamkosea Mwenyezi Mungu. Wenzetu wazungu, pamoja tunasema kwamba imani kwao inaelekea kufa, lakini katika matendo ni tofauti kidogo. Mtu anaweza akaenda hata hospitalini, mtoto au mtu mzima anachomwa hata sindano, utaona anavyokaribishwa, karibu, Usijali. Unapewa hata kampira, mtoto anakashikashika, anatulia, anachomwa sindano vizuri, inauma, pole pole pole, oh, tayari. Mtoto hata kama analia, oh, anabembelezwa na yule nesi. Ndugu zangu, nesi wetu wa huku Afrika, Tanzania, Wakristo wa Katoliki, mtu anaingia, mtoto anaanza kulia ya, ya. Nesi anaweka sindano juu hivi aione vizuri, anadunga sindano. Kama wewe ni mtu mzima unaambia usikaze, ukikaza itakatikia humo. Jamani, wewe unaambiwa itakatikia humo, kweli utakuwa usikaze hapo? Mtoto analia, hajamaliza hata kutoka nje ya mlango, unasikia mwingine. Habembelezwi, habembelezwi. Hata watu wazima wengine wakati mwingine anaingia na sindano inaingia, analia, anatoka. Mimi ishai kunitokea hiyo. Sasa mimi ni muoga kuchoma sindano sana. Sasa tumepanga mstari, mimi ndo nikasikia wa kwanza kaingia, nikasikia kelele kidogo zinalia, akatoka anachechemea. Nikasema, nikasikia tu mwingine. Nikamwambia, alikuwa ananifuata ni mzee, nikamwambia baba, wewe naona una hali ngumu kidogo, pita unaingia. Unajua wakati mwingine tenda wema lakini unajiokoa mwenyewe. Baba pita kwanza niingie. Amsifanye hivi wanangu wa imani. Sasa akapita yule mzee, kaingia, nikasikia nikasikia tu mwingine, nikanyosha nikaondoka zangu. Kama mzee analia, mimi kijana je? Wanangu, ndio hiyo. Sasa ndio maana kazi yako wewe hiyo unayofanya inaendana. Unaweza ukawa na imani ya uongo, ukaiishi imani iliyokufa, kwa sababu ndani yake hautendi. Hautendi. Na ndio maana katika zawadi ya kwanza unapewa zawadi ya imani. Alafu hii hapa matumaini yanakuwepo baada ya kuwa na imani, na upendo unakuwepo baada ya kuwa na imani. Huwezi kuwa na imani alafu uwe na upendo. Huwezi kuwa na matumaini alafu uwe na imani. Haiwezekani. Inaanza kwanza imani kwa Mungu huyu aliyekuweka hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Lakini tukumbuke kwamba shetani ni baba wa uongo, anatudanganya. Ukisoma ile Yohane sura 8 aya 48 anasema nini? Anasema ninyi wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Yeye ni muongo, wewe ni muongo, na uongo wake uko wazi tu. Baba Askofu msaidizi Baba Stefano Msomba amesema hapa, wengi tunaenda kwenye maushirikina, tunaamini ushirikina. Na niwaambie wanangu, siku hizi wanaoshiriki au wanaoamini ushirikina ni wengi kuliko wanaofanya. Wanaoamini ushirikina ni wengi kuliko hata wanaofanya huo ushirikina. Kwa nini? Baba wa uongo ametawala, shetani ametawala. Na daima huyu baba wa uongo shetani anahangaika kumtafuta mwanadamu ili amwangushe katika dhambi na kumuondoa katika uzima wa milele. Tukumbuke kuwa hata shetani naye anaamini katika Mungu, sio miungu bali Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Anaamini katika umungu wa Kristo. Soma Marko Mwinjili ile sura ya 3 aya 11, anasema nini? Anasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Angalieni sasa shetani baba wa uongo anavyowadanganya na anavyotudanganya sisi. Yeye mwenyewe anamwogopa Mungu. Yeye mwenyewe anatambua nguvu ya Mungu ilivyo, Anagaragara chini na kulia, usiniangamize, usiniue. Lakini akija kwako, niamini mimi, achana huyo, yeye muoga. Tunadanganywa, tunadanganywa. Yeye anamuogopa Mungu, alafu yeye anakwambia njoo kwangu. Akikutana na Yesu mwana wa Mungu, akikutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, anasalenda, anakimbia. Sasa kwani unadanganywa? Kwani unadanganywa? Mimi siku moja niliwaambia watu, mkisikia katika dunia hii mganga kienyeji amekufa akafufuka, naombeni mimi nimwache Yesu nikamwamini yeye. Dunia hii toka mganga kienyeji kafa kafufuka. Acha wale misukula wanaofanyishwa wale wa maigizo, kafa kafufuka. Sasa wewe unamwamini kiumbe chenye hicho hicho kinamtegemea, kinamuogopa Mungu. Na wakati mwingine sisi Wakristo wa Katoliki tunaenda huko na marozari yetu tumeweka shingoni hapa, tunaingia kule, lakini yule shetani anaogopa. Ah, hapana, toa rozari hiyo, toa msalaba huo. Kwa nini utoe msalaba? Yesu ana nguvu, apambane na Bikira Maria, apambane na Mungu mwenyewe. Mbona anakuambia utoe msalaba? Ni baba wa uongo. Na waalikeni leo ndugu zangu, shikeni imani ya kweli, achaneni na imani ya uongo ya yule mwovu shetani ambaye yeye mwenyewe anamuogopa Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Na niwaambieni, ndio maana sisi ni rahisi kushikwa ufahamu wetu na yeye, kwa sababu anayajua maandiko. Na mkumbuke kwamba kabla ya kuwa Luciferi, kuwa malaika mbaya, alikuwa ni mwema, lakini kwa kiburi chake cha kutaka kufanana na Mungu akafukuzwa. Mungu hakumnyang'anya uwezo wake, hakumnyang'anya uwezo, hakumnyang'anya uwezo, kwa anajua A to Z, ila alimpa ubaya. Ndio maana ukichora shetani muonekano wake kama libaya libaya tu hivi. Shetani sio mzuri. Kwa hiyo ukimfuata na wewe unakuwa mbaya hivyo hivyo, kama shetani shetani tu. Unakuwa panyarodi, jambazi, yani hivyo hivyo tu. Ni shetani huyo, anakugaragaza tu, akuharibu mwili wako, pigwe pigwe mapanga, uwe na mapanga mengi, uso wako uharibike. Anataka kuharibu tu. Kwa nini aharibu uumbaji wa Mungu? Mungu amekuumba vizuri, unaumbwa vizuri. Angalia shetani amekupa mwili mzuri. Shetani anakwambia njoo hapa nikuchanje chale, unapigwa machale kibao, mpaka inafikia mahali shetani anajiuliza nikuchanje chale wapi? Maana mwili wako wote machale umeenea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ni kutaka kuharibu tu. Kwa hiyo tujue kwamba pia hata mapepo yanaamini kuwepo kwa sehemu ya hukumu. Soma Luka sura 8 aya 28 mpaka 29, anasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hivi shetani anakutaka nini wewe? Angalia, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Halafu anajifanya mbabe kukusaidia wewe leo hii. Achana naye, ni muongo tu. Alafu anasema nini? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Mungu ni mwema kila wakati. Tusimame imara, wapendwa taifa la Mungu. Imani yetu ni imani ya wokovu. Swala la kujiuliza tena lingine, je, unayo imani hii ya shetani? Kwa hakika tunaweza kusema hiyo ninayo, ninayo. Kwa nini? Tunaweza tukasema tunayo au unayo iwapo unaamini tu katika mambo sahihi na kuishia kwenye hisia tu. Ni kweli unaamini Mungu yupo, halafu unaishia tu hapo.
Unaamini katika masakramenti, halafu unaishia tu hapo. Ni kweli unaamini sakramenti ya Ekaristi inaponya, lakini unaishia tu hapo. Unaishia tu hapo. Unaishi uchumba sugu, unaendelea naye tu. Unaendelea kusikiliza wimbo wa sugu, wananiita sugu nani? Mnaimbiana tu masugu wote nyinyi, sugu sugu sugu, mwaka wa 15. Halafu unasema wewe ni mfuasi wa Yesu. Hisia, yani ndio naamini inaponya, ndio naamini, lakini imeishia kwenye hisia. Unakuta tunakubali mafundisho sahihi, lakini hatuyafuati kwa matendo. Padri, leo umehubiri, asante sana. Unasema asante, ukienda huko padri anawaambia nendeni na amani. Mkishavuka milango ya makanisa, mtaani huko vita mura. Hapa vita mura. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndio naamini unafurahia mahubiri, lakini unatenda. Unatenda. Wengi tunaishia kusisimuka tu kwa mazoea wakati wa ibada mbalimbali. Na hii wanangu niwaambieni, msiishie kusisimuka tu, mkashangilia tu kusisimuka tu. Hapana. Padri mmoja waumini wake walifanya kosa kikundi fulani huko mkoani, sipataji ni wapi. Sasa yule faza akawafungia. Akatangaza kanisani, kuanzia leo kikundi hiki nakifungia, hakuna kupokea ekaristi takatifu. Bana, baada ya misa akakaa kikao kule nje, wakaanza kujitamba kile kikundi, sawa tu, atufungie tu kwanza, kadude kenyewe kadogo, hata hatushibi tukila. Yaani ekaristi ni kadude kadogo, hatushibi hata tukila. Wanajitamba, atufungie tu kwani tunashiba, kadude kenyewe kadogo. Yule padri alipelekewa ujumbe, jamaa wanajitamba kwamba haka kwa dua hata akawashibisha hata ukiwafungia miaka 30. Yule padri alitengua akasema hapana, hawa sio wafuasi, hawa ni wapagani, wanahitaji mafundisho upya. Jumapili iliyofuata akasema, jamani, niliwafungia nimewafungulia, sasa tuendelee na mafundisho. Akaanza kufanya katekesi upya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wakati mwingine makuhani wenzangu, tunapotaka kufungia watu tuangalie wana imani ya kweli au imani ya shetani. Unaweza ukamfungia kumbe ni mpagani tu. Ndio amebatizwa, amepata kipaimara, lakini ni mpagani tu. Anahitaji kusaidiwa kupewa katekesi mpya. Mungu ni mwema kila wakati. Imani ya pili, aina ya pili ya imani ni imani ya kweli, imani inayookoa. Mtume Paulo kupitia waraka wake kwa Warumi anatueleza kuwa imani msingi wake ni neno la Mungu. Imani msingi wake ni neno la Mungu. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rumi ile sura 10 aya 17. Na kuwa Mkristo kunahusisha mambo makuu mawili. Ili uwe Mkristo kunahusisha mambo makuu mawili. Kwanza, kumtumainia Kristo. Kumtumainia Kristo. Pili, kuishi kwa ajili ya Kristo. Kuishi kwa ajili ya Kristo. Ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi ile sura ya kwanza aya 21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuna padri mmoja aliwahi kusema, hakuna mtu ajaye kwa Yesu akawa kama alivyokuwa mwanzo. Na niwaambieni wapendwa, unapoelekea kwa Yesu na kumkamata Yesu, huwezi kukaa kama mwanzo. Ndio maana wapo ndugu zetu ambao unakuta wanamtumikia Mungu kwa furaha na amani kwa sababu wamebadilishwa katika maisha yao. Unapompokea Yesu huwezi kukaa kama jana. Ndio maana kikundi kimoja cha Kenya, Sauti Sol, waliimba wimbo, Bwana ni Mwokozi wangu, Tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Yani ananipenda leo kuliko jana. Yani kadiri unapokuja, yani kwa Yesu unakuwa mpya tu, mpya tu, mpya. Yani upendo, yani mpya. Mpya. Na nini mnaposikia kwamba hata askofu anakuambia unategemea kwamba kama leo kwamba kuna misa, kuna washa, kwamba ujae uwanja huu mpaka watu washinde kuingia ndani. Lakini kwa sababu nini? Hawampendi Yesu kwa sababu watu hawamjui. Mtakatifu Padri Pio alisema, laiti watu wangejua thamani ya misa, hakika tukiajiri maaskari kwa ajili ya kuweka utaratibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Lakini sisi Wakristo wa Katoliki hatujui thamani ya misa, na ndio maana tunacheza cheza tu. Tunacheza cheza tu. Mtu anakuja hata kanisani, wala unampenda Mungu ndiyo, unaishi kwa ajili ya Kristo ndiyo, lakini Bwana awe nanyi, kimya. Inueni mioyo, kimya. Tumshukuru Mungu, kimya. Yeye yupo tu. Akimaliza hapo mahubiri anasinzia. Hajui thamani ya misa. Laiti ungejua thamani ya misa, ungetamani kila siku padri aazimishe misa kila dakika kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo imani ya kweli inahusisha mambo yafuatayo. Kwanza, ufahamu katika kuelewa kweli. Imani ya kweli inahusisha ufahamu wako. Ufahamu wako upate kuelewa ile kweli. Ndio maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu afungue ufahamu wetu, afungue macho ya mioyo yetu tuupate kuelewa ukweli. Lakini pili, imani ya kweli inahusisha moyo. Moyo kwa ajili ya shauku na kufurahi katika neno. Moyo ukifurahi, hata mdomo wako utaongea mema. Lakini ya tatu, utashi wako. Imani ya kweli inahusisha utashi wako kwa ajili ya kutendea kazi kweli. Mungu wewe hajakukamata, amekuachia utashi. Tendea kazi ukweli. Chagua hili jema, hili baya. Amua wewe utashi wako. Lakini ukiwa na imani ya kweli, utachagua lililo jema, kwa sababu unajua kwamba ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, niendelee kusema kwamba kuna umuhimu wa imani kwa Mkristo Mkatoliki yeyote. Na imani ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo yeyote. Na hii ni kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mkristo Mkatoliki ni lazima uwe na imani ili upate kumpendeza Mungu. Ukisoma Ibrania sura 11 aya 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwezi ukampendeza Mungu pasipo imani. Lakini ya pili, pasipo imani Mkristo huwezi kuokolewa. Pasipo imani Mkristo huwezi kuokolewa. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso ile sura ya 2 aya 8 anasema nini? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani amejiokoa mwenyewe hapa kati yetu? Ni nani? Ni Mungu mwenyewe ametupatia kipawa hicho. Kwa hiyo pasipo imani huwezi kuokolewa kama Mkristo Mkatoliki. Lakini ya tatu, pasipo imani jambo lolote tufanyalo ni dhambi. Ni dhambi. Soma Yerumi sura ya 14 aya 23. Anasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ni dhambi.
Kwa hiyo kumbe pasipo imani jambo lolote ufanyalo ni dhambi. Una mashaka? Una mashaka? Lakini ya nne, ni lazima Mkristo uishi kwa imani. Ni lazima Mkristo uishi kwa imani. Hiyo ni lazima. Kwa nini? Soma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 5 ya 7. Anatuambia, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Sasa hivi Wakristo wengi tunaenenda kwa kuona, si imani tena. Kwa sababu ukimwambia Mungu wetu ni wa kweli, hapana, Mungu ni yule yule. Huko unakwenda hakuna neno, neno ni lile lile. Kwani anasoma Biblia gani wale? Tunaenda kwa kuona. Niwaambieni wanafamilia, hapa akatokea hata mmoja akafanya muujiza pale, wote kwenye majukwaa mtaruka kukimbilia muujiza, kwa sababu mmeona. Mmeona. Sasa huwa wakati mwingine huwa nikiendesha gari unakuta na tuni redio, unakutana na redio zile za wachungaji. Sasa siku moja nilikuwa nasikiliza mmoja anatoa ushuhuda.
Mimi hapa nilikuwa na mjamzito, lakini nilipitiliza siku. Nilipopitiliza siku nikaja kwa mchungaji hapa. Mchungaji kwa kweli akaniombea, akanipa maji ya upako, nikakanyaga mafuta. Kwa kweli baada ya hapo nikaenda chooni, ile nakojoa tu, nimekojoa mjusi.
Yule mchungaji akamuuliza, ulivyokojoa mjusi uliogopa ugogopa?
Sikuogopa sana.
Kuna shahidi yoyote?
Hakuwepo na shahidi.
Aha. Kwa hiyo
Namshukuru Mungu kwa kweli, huyu ndio mtoto niliyezaa.
nikawa najiuliza, hivi jamani, majina ya subira maana yake nini? Wale waliopitiliza miezi 9 wamezaliwa wakiwa na miezi 10, 11 wanaitwa subira. Sasa huyu hakutaka mtoto wake aitwe Subira. Subira yavuta heri. Mungu ni mwema kila wakati. Lakini ya pili nikaanza kujiuliza, Wakristo ndugu zangu, tunajiuliza wote. Mazinga umbwe, tukiwa shule msingi, mtu anakula karatasi alafu anatema hela mdomoni. Anakula karatasi, anatema wembe. Yote hayo. Sasa wewe umekunywa maji ya upako, ukakanyaga mafuta, ukaongeza na keki ya upako. Kwa nini usikojwe mjusi? Kuna jambo la ajabu hapo. Lakini la kujiuliza, huyo mjusi kakaaje tumboni asife? Mwingine nikamwambia atoa ushahidi, atoa ushahidi. Mimi nilikuwa naumwa sana tumbo na nini, nikaja kwa mchungaji hapa, nikapewa keki ya upako, nimekula nini, nilivyoenda nyumbani nikaenda kujisaidia, nimekunywa bikali. Nikajiuliza, bikali hii tunatumia kwenye makompasi au nyingine? Madaktari mnisaidie, bikali ikae tumboni. Ah, jamani, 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 huu uongo huu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo ni uongo mtupu. Uongo mtupu. Mkristo ni kualike, ishi imani yako. Usiishi kwa kuona. Siku hizi unataka kuona tu, kuona tu. Hapana. Ndio maana huwa napenda kwenye kuabudu ile wimbo tunavyoimbaga, yafichikayo machoni imani huyaona. Mengine yanayofichika kwenye macho yetu, imani inafanya nini? Inaona. Sasa wanangu, samahani, nasema wanangu, kuna maaskofu ndio kwenye kanisa lao. Mabaskofu samahani, nimezoea kuita wanangu. Jamani, ndugu zangu, tuko na mababa hapa. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo ni muhimu sasa kila siku uchunguze moyo wako, Uchunguze maisha yako na uhakikishe kuwa unayo imani ya kweli inayotenda kazi. Kumbuka kuwa shetani ni mdanganyifu mkuu, na moja mbinu kuu ya shetani ni kuiga. Ni kuiga. Anaweza kumshawishi mtu kuwa imani ya uongo ni ya kweli. Na shetani anao uwezo wa kumshawishi mtu aamini kuwa yule mtu anazo nguvu za kiroho. Anaamini kwamba yule mtu ana nguvu za kiroho, ana uwezo huo. Ana uwezo. Soma waraka kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura 4 aya ya kwanza, anasema nini? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Uongo, uongo. Uongo, uongo. Manabii wa uongo hawapo? Hawapo. Na wengine tunao humu humu leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ubatizo wetu tunafanyika kuwa manabii, makuhani na nini? Na wafalme. We nabii, kama unaenda huko nabii wa uongo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho, haya ni maswali ambayo unaweza kujiuliza unapoichunguza imani yako. Naomba ujiulize unapoichunguza imani yako leo hii na wakati huu. Je, kwanza, kuna wakati ulijigundua mwenyewe kuwa ni mwenye dhambi? Kuna wakati ulijigundua kwamba ni mwenye dhambi? Wapo wanawadanganya kwamba huwezi kwenda kuungama kwa wanadamu wenzako. Wapo. Na wapo ambao hawaamini kwamba wana dhambi. Wapo. Ukifikia hapo, imani yako imekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pili, je, kuna wakati moyo wako ulikusukuma uepuke adhabu ijayo? Je, ni jitihada zipi umefanya kuhusu dhambi zako? Umefanya jitihada gani? Swali la tatu kujiuliza. Je, ni kweli unaelewa Injili na kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako? Unaelewa Injili, habari njema, na kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako? Swali la nne jiulize mwanangu. Je, samani, sio mwanangu. Je, ulitubu dhambi kwa dhati na kuchukua uamuzi wa kuziacha? Je, unachukia dhambi na kumcha Mungu? Unajua hata sakramenti ya kitubio siku hizi tunaipiga piga mateke kama danadana. Nitatenda naenda kuungama. Nitatenda naenda kuungama, haina shida. Na unapoenda kuungama wala hujutii kwamba sitaki kutenda dhambi tena. Hapana. Dhambi ni ile ile. Na bahati mbaya wewe kwa wiki moja unaungama kwa mapadri watano. Padri wa kwanza nimesema uongo. Kesho wa padri wa pili nimesema uongo. Kesho kutwa nimesema uongo wa padri wa tatu. Wa nne uongo, mpaka watano. Kila padri anaona kwamba hii ndio dhambi yako ya kwanza. Hapana. Tafuteni mababa wa kiroho ili uweze kukua vizuri. Tafuta baba wa kiroho ambaye utaungama naye mkitazamana macho kwa macho, nimetenda haya, ili ukija mara kwa mara atakusaidia kwamba mwanangu sasa umezidi. Kwa nini unaiba? Ah, baba maisha magumu, maisha magumu baba. Mnaanza kushauriana sasa namna gani ya kutengeneza maisha yasiyo magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unasema maisha magumu na michepuko 15. Kwa nini yasiyo magumu? Mungu ni mwema kila wakati. Na kuna wengine wanatafuta mapadi ambao hawasikii vizuri masikio yao. Anahangaika kutafuta jimbo kuu la Dar es Salaam, padi gani ambaye hasikii vizuri? Anamtafuta akamuungamie. Wengine wanatafuta mapadi wazee. Eya! Kwa mapadi si vijana, hatuna masikio ya kusikia. Yaleteni kwetu hayo tuyasikie vizuri na tuyatengeneze vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nachosema ni kwamba ukiwa umedhamiria kutubu dhambi zako na kutaka kuziacha, huwezi ukachagua ukaungamie wapi.
Wala hautaona aibu katika kupona roho. We kwa mfano, we nenda hata hospitalini unaumwa, Muhimbili pale ukienda wagonjwa wengi, unatamani umuone daktari wewe tu. Wenzako nawachukia na wenzako wanaumwa kama wewe, lakini wewe unatamani daktari anachelewa, anachelewa, mwenzako anamuelezea hivyo hivyo. Na wewe ukiingia kwa daktari unatamani daktari akusikilize hata nusu saa, lakini ukiona unasemaje? Naumwa hivi, nenda maabara. Mbona hujanisikiliza vizuri? Nishaelewa. Kwenye mambo ya kimwili tuko vizuri kweli kulalamika. Mambo ya kiroho tunataka mtelezo. Jamani, kwenye mambo ya kiroho hakuna ganda la ndizi. Mtelezo haupo. Mungu ni mwema kila wakati. La tano, jiulize, je, unamtumainia Kristo peke yake? Unamtumainia Kristo peke yake? Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Katika shida na raha na kutumainia Mungu na kutumainia Kristo na itumainia nguvu ya Roho Mtakatifu. Au una misaada mingine? La tano, je, kuna mabadiliko katika maisha yako? Je, unaendelea kutenda mema? Swala la saba, je, una shauku ya kukua kiimani? Je, unaweza kuambia wengine kuwa upo na Kristo? Swala la nane, jiulize, je, unafurahia ushirika na ushiriki na waumini wenzako, wanajumuiya wenzako, wanaparokia wenzako na wanajimbo wenzako? Unafurahia kuwa pamoja nao katika ushirika? Unafurahia? Hapa ukisoma ile jumuiya ya kwanza, Matendo ya Mitume, utaona kwa namna gani ambavyo jumuiya ya kwanza walikuwa wanashiriki pamoja katika moyo mmoja, roho moja katika Kristo. Na ndio maana walikuwa mtu akiuza shamba lake, akauza vitu vyake, hela yote anaileta kwenye jumuiya. Jamani, nimeuza shamba langu la Chanika shilingi milioni 20, hii hapa tugawane. Hem, niambieni sasa hivi muumini gani ambaye anaweza kauza hivyo alafu akaleta kwenye jumuiya wagawane hela? Unaweza? Ule ushirika, ushiriki. Wengi tunapenda kujitenga, wengi tunapenda kukimbia. Tumwombe Mungu atusaidie katika hayo ya kujijadili, aweze kutufikisha katika imani hii ambayo ni zawadi ya kiroho kutoka kwake yeye mwenyewe, ambaye amekupatia wewe pasipo mastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Cha kutumaini sina ila damu ya, sina wema wa kutosha, dhambi. Cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikualike, simama katika mwamba, usisimame katika mchanga. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Jenga nyumba yako kwenye mwamba, jenga hapo. Mungu ni mwema kila wakati. Tukijenga kwenye nyumba zetu kwenye mwamba, tunaingia hapo katika kitu kinachoitwa maadili mema. Tutapata maadili mema kwa sababu umejenga kwenye mwamba. Hutakuwa na hofu, hutakuwa na mashaka. Na ndio maana Mada yetu ya leo inatuambia imani na maadili. Usipokuwa na imani njema, usipokuwa na imani ya kweli, huwezi ukawa na maadili ya kweli. Ukiwa na imani ya kweli, utakuwa na maadili ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1950 anasema maadili ni kazi ya hekima ya kimungu. Maadili ni kazi ya hekima ya kimungu. Inamuonyesha mtu njia, sheria za mwenendo unaoongoza kuendea heri iliyoahidiwa. Inamkataza mtu njia za uovu unaomtenga mtu na Mungu na mapendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hekima ya kimungu. Kwa maana rahisi kabisa, maadili ni mwenendo mwema. Maadili ni mwenendo mwema, ni mwenendo wa kiutendaji ambao wengi pamoja na Mwenyezi Mungu unakubalika ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke kuwa hapo mwanzo watu waliishi katika maeneo ya kabila au jamii moja bila kuchanganyika na jamii nyingine. Hivyo mila na desturi zilikuwa moja tu. Watoto walifundishwa tabia ya maisha wangali wadogo kabisa, na walikuwa wakiheshimu mafundisho ya wazazi na wazee wao. Kumbe jamii nyingi zilijibidisha kuwafundisha watoto wao maadili mema kupitia utaratibu wa jando na unyago. Mwambie mwenzako jando na unyago. Jando ilikuwa ni kwa ajili ya vijana wa kiume. Hawa vijana wa kiume walifundishwa na watu wakubwa ambao ni wataalamu katika mila na desturi. Katika kipindi hiki vijana wa kiume walifundishwa mengi mema, mfano namna ya kuwaheshimu wakubwa, namna ya kuheshimiana wao kwa wao, mahusiano na wanawake kwa ujumla, masuala ya unyumba na ndoa na kadhalika na kadhalika. Na kila mmoja alielewa mipaka yake ya maisha ndani ya jamii. Katika unyago, mabinti wasichana nao waliwekwa chini ya wanawake wataalamu, wakipokea mafunzo mbalimbali ya unyago. Waliitwa manyakanga. Baadhi ya mambo waliofundishwa hawa wasichana ni heshima kwa wakubwa, mahusiano yao na wanaume, miongozo ya namna ya kuwa mke bora na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi, vijana wa kiume na wa kike walifundishwa kazi zinazowahusu na hasa zinazowategemea kushiriki ndani ya jamii. Hii ilipelekea jamii mbalimbali kuishi kwa amani na kuwa na nidhamu, yani kuwa na utaratibu mzuri wa kuendesha jambo fulani. Na sisi katika nchi yetu tunaye mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kupitia Jeshi la Kujenga Taifa alilolianzisha ilikuwa ni mfano halisi wa jando na unyago kwa taifa letu la Tanzania. Na hapa nisisitize, JKT, hawa vijana wanaoenda huko wanafundishwa nguzo kuu nne za malezi. Manake nini? JKT kwetu kwa taifa la Tanzania ndio jando na unyago. Jando na unyago. Na mimi kama hata nisikia rais, hata waandamizi wake, hii JKT ambalo mtumishi wa Mungu alianzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iwe kwa ajili ya wote. Vijana wote waliofikisha miaka 18 wasiwekwe huko. Aliyesoma asiyesoma aende JKT. Ni utaratibu tu. Miaka 18 JKT. Mimi sijasoma hata darasa la kwanza, JKT. Maana yake nini? Kule wanafundishwa hizi nguzo nne za malezi. Nguzo nne za malezi ambazo nini? Nguzo ya kwanza ni imani. Nguzo ya kwanza ni imani. Hii ni nguzo kuu katika ustawi wa maisha ya mwanadamu. Kama tulivyoona jinsi imani ya kweli inavyoweza kuokoa maisha ya kiroho na kimwili. Mtakatifu Thomas More aliyekuwa waziri mkuu Uingereza Anatufundisha kwamba binadamu hawezi kutenganishwa na Mungu, wala siasa haiwezi kutenganishwa na maadili. Mtakatifu Thomas More anasema binadamu wewe huwezi kutenganishwa na Mungu, na wala siasa haiwezi katenganishwa na maadili. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo hii ni mtumishi kwa sababu ni mfano wa mwanasiasa aliyezingatia maadili. Wala baba wa watu hakuwa na tamaa za mali. Alitaka Tanzania kwanza, alitaka Afrika kwanza, alitaka dunia kwanza, na alitaka watu wote waheshimiane, waitane kitu kinachoitwa nini? Ndugulization. Ndio maana zamani walikuwa wanaitwa ndugu raisi, tulikuwa tunaitana ndugu. Akachanganya makabila yote hapa na pale. Tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke kuwa wazazi ni walimu wa kwanza wa malezi kwa watoto na vijana. Hata kwenye kitabu kitakatifu tunasoma jinsi taifa teule la Mungu lilivyozingatia maagizo ya wazee. Anasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe uwafundishe wakina nani? Watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 7. Pia Mtume Paulo kwenye barua zake anasisitiza juu ya imani. Ukisoma anasema nini? Ile Rumi sura 8 aya 31 anatuambia, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Anasisitiza juu ya imani. Mtakatifu Agustino katika kitabu chake cha Maungamo anatuambia nini? Anakiri waziwazi malezi ya mama yake Mtakatifu Monika yalivyomsaidia hadi kuongoka kwake. Jamani, mnasikia kama Mama Monika, mama wa mfano aliyeomba kwa ajili ya mume wake mlevi, mkorofi, mnyanyasaji, na aliyeomba kwa ajili ya mtoto wake aliyejua anasa starehe za dunia hii, kwa Mwenyezi Mungu apate kuongoka. Na ndio maana Agustino anamsifu mama yake na anayasifu malezi ya mama, kwa sababu mama hakuenda kukanyaga mafuta, hakuenda wapi wala kupepesa kwa kwingine, bali alimtazama Mungu wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mama wa leo, mwanao anapokengeuka, mme wako anapokengeuka, unampeleka kwa nani? Unampeleka kwa nani? Wakina mama siku hizi mapochi yenu ni makubwa, kwa sababu humo mmeweka mashati ya ume zenu, suruali za ume zenu, t-shirt za ume zenu, mnapeleka kwenye makanisa ya kiroho huko, eti iombewe mume wangu aache ulevi. Monika hakufanya hivyo. Mama mwanao anaumwa, mama mwanao anahangaika kama Agustino, unampeleka kwa nani? Unampeleka akawekewe mikono na watu wasiopakwa mafuta, ndio pale anadidimizwa. Shetani yeye, Mungu anasemaga, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, maana nitawapumzisha. Lakini shetani anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, maana mtarudi nayo, maana hata mimi mwenyewe na ya kwangu. Sasa usizani unapoenda huko mzigo utashushwa, utaongezewa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mama, siku moja mwanao, mme wako akukumbuke kwa imani yako ya kweli. Nguzo ya pili ya malezi, nidhamu. Nidhamu. Nidhamu ni utaratibu wa kuendesha jambo kulingana na maelekezo yaliyotolewa. Nidhamu ni nguzo ya msingi ambayo humjenga mtoto au kijana na kumfanya aishi maisha ya uadilifu, kuheshimu wazazi, kuheshimu wanajamii na kutimiza vyema majukumu yake. Mithali 13:24 anasema, yeye asiyetumia fimbo yake Humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye. Lakini soma Zaburi ya 23 aya 4, anasema kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Viboko hoye! Tumechapwa wengi hapa, tumetandikwa sana, na ndio maana mzaburi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Lakini siku hizi unamlea mtoto katika nini? Mwanangu achapwi, achapwi. Nilichapwa mimi, mwanangu hawezi kuchapwa. Niwapeni ushuhuda mmoja. Niliyesimama hapa, nilikuwa nasoma tuition darasa la 4 Ilala Boma, mwalimu simtaji, lakini namkumbuka mpaka leo. Tuition ilikuwa zamani unaandika swali, kazi, jibu. Mimi katika ile tuition hesabu nikaandika kwenye swali, kwenye kazi, nikatoa na jibu pale pale. Yule mwalimu aliniambia lala chini, alinipiga. Anaponipiga anatoa na maelekezo, wewe baba yako ametoa nani ametoa eti sadaka. Jamani, ametoa ada. Umeshika, umefuta. Rudi, acha ada. Wewe unaleta ujinga. Umeshika, umefuta. Pumbavu, una fimbo. Nilipigwa fimbo 50. Zamani ulikuwa ukishika umefuta. Niwaambieni, nilivyorudi nyumbani sikumweleza mama wala baba, kwa sababu nilijua kinachofuata ITV ni kung'olewa meno. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini niwaambieni, siku ya pili sikuweza kukaa chini, nilikuwa nawashwa, nasimama. Mama ananiuliza, nini, mbona ukai? Hapana mama, hapana mama, hapana mama, sisemi. Lakini sasa hivi mtoto kapigwa kidogo tu na mwalimu shuleni, mama nimepigwa. What? Mama kafunga, atanitambua mwalimu. Mungu ni mwema, nidhamu zipo. Jana juzi tulikuwa tunaenda kwa wagonjwa. Sasa mtaani kule tulikuwa napita, niko na katekista, vitoto vidogo, faza faza, lifti lifti, ilikuwa viwili, cha kike na cha kiume, vikapanda. Ilikuwa kama mita 200 au 300 wafike shuleni. Vilikuwa vimekaa nyuma, vinapiga wenyewe, vinaongea vinaongea. Baba baba, si nakaa pale. Niwasomeshe wapi? Sogea pale. Naamrishwa ni mtu, ache ni watu wadogo waje kwangu. Ufalme wa Mungu ni wao, ninawatii. Hapa hapana, pale. Sasa kipindi wanaongea, walipoingia kwenye gari, mmoja akasema tumsifu Yesu Kristo faza milele amina. Mwingine akusema. Mimi naendesha tu. Niwashushe wapi? Pale. Niwashushe wapi? Pale. Umeona? Basi imefika. Yule mmoja anaongea sana ambaye akusema tumsifu Yesu Kristo, akamkemea mwenzake, wewe ongea kwa nidhamu. Ongea kwa nidhamu. Baadaye tukawashusha. Lakini mwalimu nikamwambia, mwalimu, umejifunza nini hapa? Mmoja anatambua imani, tumsifu Yesu Kristo. Mwingine hajasema tumsifu Yesu Kristo, lakini ana nidhamu kwamba unapoongea uongee kwa nidhamu. Malezi ameyapata wapi? Mungu ni mwema kila wakati. Lakini ya tatu, kazi. Mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere alisema kazi ni kipimo cha utu na msingi wa maendeleo yote ya binadamu. Hivyo tukumbuke kuwa unapofanya kazi unashirikiana na Mungu katika kuboresha ulimwengu. Lakini ya nne, elimu ni nguzo katika malezi, ni nguzo mojawapo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ni haki kwa kila mtoto au kijana kupata elimu bora. Hayati Nelson Mandela aliwahi kusema, education is the most powerful weapon which you can use to transform the world. Kwa tafsiri ya Kizalamu anasema elimu ni silaha yenye nguvu sana unayoweza kutumia kuubadili ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Dunia sasa ni ya sayansi na teknolojia, hivyo tunahitaji elimu ili tupate wataalamu katika nyanja zote za maisha yetu. Na hivyo basi, wapendwa familia ya Mungu, nimalize kwa sababu muda umenitupa mkono, lakini basi nimalize kwa kusummarize na uzuri, kwa sababu kuna kitabu ambacho kipo mtanunua kwa ajili ya kujisomea, kwamba katika ulimwengu wa sasa hivi upo mmomonyoko wa maadili, na huu mmomonyoko wa maadili unatokana na ujio wa sayansi na teknolojia na dunia kuwa kijiji kimoja. Na jamii ya sasa imekuwa na michanganyo lukuki, hata kupelekea kila mmoja kuamua mwenyewe hatima ya maisha yake. Na mambo yanayochangia hali hii ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, sayansi na teknolojia, tunaita utandawazi. Utandawazi ni mzuri, lakini utandawazi unakutaka uwe huru ulipo. Napiga picha nayotaka mimi, nikijipiga niko uchi, haina shida, niko huru. Lakini ya pili, utandawazi unakutaka fursa sawa kwa wote, kwa maana mzee, kijana, mtoto, wote mko sawa. Ukiingia kwenye basi, mtoto umekaa, baba kasimama, mimi nimewahi, ni fursa sawa kwa wote. Sasa hilo ni jicho la pili ambalo tunataka tuliangalie katika mmomonyoko wa maadili. Lakini vile vile kingine kinachopelekea mmomonyoko wa maadili ni mila na tamaduni za kigeni, ulimbukeni wa wazazi na watoto kufuata mila na tamaduni za kigeni. Lingine, uhuru usiokuwa na mipaka. Hapa wazazi wamewaachia watoto wao wafanye watakavyo, hakuna malezi tena. Lakini vile vile la nne, jamii kukimbilia mijini. Kama mnavyoona wengi tunakimbilia mijini na tunajikuta tunakutana na mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine tunashindwa kuyadhibiti kwa sababu kazi imetubana, na hivyo basi kila jamii imesambaratika. Lakini ya tano, mitaala ya kigeni. Katika shule zetu na vyuo zetu mitaala haiendani na mwelekeo wa Kiafrika. Mimi nakumbuka tulifunzwa kitu kimoja tu, na tulikuwa tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, o Tanzania oye. Hatuambiwi Serengeti kuna nini, Mikumi kuna nini, Ngorongoro kuna nini, hatuambiwi. Tunaishia kutaja tu. Mungu ni mwema kila wakati. Mwisho wa siku utalii wa ndani unakuwa haupo. Kwa hiyo kumbe hali si njema kwa sasa, ni mwendo wa kushangaana tu, huku watoto wanawashangaa wazazi wao na kuwalaumu. Lakini tunasahau jambo hili kwamba wazazi ndio walikuwa wa kwanza kupapatikia mabadiliko haya na kuaminisha watoto kuwa ni maendeleo, na hata kuwatumbukiza watoto na vijana kwenye mabadiliko haya, huku wengi wakijidai kwamba wao ni wazazi wa kisasa. Sasa hivi wazazi wanawashangaa watoto, lakini kumbe ndio chimbuko lao. Tupeleke wapi watoto? Shule nzuri, shule wapi? Mama anajitahidi. Lakini wakipata yale ya kule ambayo si ya kwetu, mnamlalamikia mtoto. Sasa wanangu wapendwa, wapenzi wa Mungu, ndugu zangu, sasa hivi tujiulize haya mambo ambayo wanayasema wazazi kwa watoto wao. Jambo la kwanza, vijana wa sasa sio kama wa zamani, ni wazazi wanayosema kwa watoto wao. Lakini ya pili, vijana ni wavivu na hawataki kufanya kazi. Tatu, wazazi wanalalamika kwamba huondoka ondoka bila kuomba ruhusa vijana wao. Nne, wanalalamika wana marafiki wa ajabu wanaowaharibu. Lakini tano, wanasema mitindo yao ya mavazi na nywele ni ya ajabu. Lakini sita, kazi yao kufungulia runinga na video na kuongea na simu na kuchati tu. Hii runinga na video ni ya nani? Ni ya mtoto wa mzazi. Lakini mzazi analalamika. Mungu ni mwema kila wakati. Mambo wanayosema vijana kwa wazazi wao, baadhi ya mambo ambao watoto wanasema kwa wazazi wao ni haya: wazazi hawaendi na wakati. Pili, wazazi hawawezi kuelewa matatizo yetu. Tatu, wazazi wanaona aibu kubwa kujibu maswali yetu, hasa yahusuyo tendo la ndoa na jinsia zetu. Hivyo tunalazimika kuwauliza watu wengine ambao nao wakati mwingine wanatupotosha na majuto ni mjukuu. Lakini nyingine, wazazi hawatupi muda wa kuongea nao. Lingine, walalamika vijana, baadhi ya wazazi ni bahili. Tumsifu Yesu Kristo. Mengine mnajipatia kwenye kitabu. Lakini mwisho niseme kwamba nionavyo mimi kama padri wa kanisa Katoliki kwamba ninayo mang'amuzi yafuatayo juu ya nini kifanyike ili kulinda imani na maadili katika jamii yetu. La kwanza, tumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anatujalia mapaji saba.
Mapaji ambayo yanatufanya kuwa imara na askari hodari wa Kristo. Na hii kwa sababu ndani ya mapaji hayo ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna paji yako saba, lakini nauliza paji la akili. Paji la akili maana yake nini? Ni mwanga wa kutusaidia tumjue zaidi Mungu na ukamilifu wake. Na hapa wanangu, katika paji la akili, shetani akishanyofoa akili hii anakutia ujinga, na mwisho wa siku ni nini? Ni mahangaiko. Lakini nyingine katika mapaji haya, elimu ni maarifa ya kutambua uelevu na udanganyifu wa shetani. Daima shetani hutushawishi mwenyewe, hatushawishi mwenyewe au hutumia vitu au watu. Sasa ukiwa na elimu kama paji ya Roho Mtakatifu utatambua. Na hivyo basi, kabla ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaahidia mitume wake kuwapelekea Roho Mtakatifu. Kumbe yatupasa kumwomba daima Roho Mtakatifu, kwani toka kwake twapata maonyo na misaada. Lakini ya pili, ili kupambana mwenyewe kwa maadili, kuwa watu wa sala. Sala ni njia kuwasiliana na Mungu. Mtakatifu Yohane wa Damasko anasema sala ni mwinuko wa kiroho kuelekea kwa Mungu. Jambo la tatu, katika hapa sala utapitia, utaona faida za sala ziko nyingi, lakini naomba kwa sababu ndio umeenda, utaweza basi kupitia faida hizo na utajifunza mambo mengi. Kwa hiyo basi, ukiwa mtu wa sala utasaidia kuokoa roho za watu wengi. Na tusali ili kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima. Jambo la tatu, kusoma na kuishi maandiko matakatifu. Na waalikeni jamani, ndugu zangu wapendwa, kwamba neno la Mungu li hai na lina nguvu. Tusomapo maandiko tunapata uhai na nguvu mpya kila siku. La nne, kupokea sakramenti. Daima Mkristo Mkatoliki unasisitizwa kupokea sakramenti mbalimbali katika maisha yako. Zipo sakramenti unazozipokea mara kwa mara, mfano Ekaristi Takatifu na kitubio. Kumbe upokeapo sakramenti unafanyika kuwa mtu mpya na kumshinda muovu shetani. La tano, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ni amri hii ya Mungu mwenyewe. Hii ni amri ya Mungu ambayo inatuelekeza kwenye kusanyiko la kifamilia. Mungu anapenda tukae pamoja na kula na kunywa pamoja, na ndani yake tupate kuonyana kwa upendo. Na mwisho, kusali jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na kujiunga vyama vya kitume. Hapa napo unakutana na jamii mpya, jamii ambayo mnaabudu Mungu mmoja na kusaidiana katika makuzi ya kiroho. Hivyo basi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tunapokusanyika kwa pamoja, tunaumega mkate wa Kristo mwenyewe na hatimaye basi tunapata nguvu ya kuweza kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi nawashukuruni sana na Mungu awasaidie na kuwajalia neema na baraka kwa mengi ambayo basi unaweza ukajipatia kitabu ambacho imani na maadili na changamoto zake, basi upata nafasi utaweza ukasoma vema na hatimaye basi sote kwa pamoja tuweze kuzidi kuwa wanafamilia. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi hayatoshi, tupige makofi zaidi, na mada hizi tunaweza tukaendelea tukizifuatilia YouTube. Tunakushukuru sana Padri Paul Sabuni kwa niaba ya waamini.